Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako ambazo zimeendelea kutembea pamoja na sisi katika maisha yetu. Na Baba yangu, ninakushukuru sana kwa mkono wako wenye nguvu ambao umetujalia kuiona siku ya pili ya mwezi huu wa tatu. Baba yetu, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo unaendelea kutembea pamoja nasi Bwana katika maisha yetu. Baba, tunasema asante, tunaomba tuoshe na kututakasa kwa damu yako mwana-kondoo katika roho, nafsi na katika miili yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Roho Mtakatifu, ninakukaribisha ukanene nasi, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeendelea kuambatana pamoja katika sehemu ya maombi maalumu kabisa ya kinabii ya siku 7 kumaliza mwezi wa pili na kuanza mwezi wa tatu. Na leo ni siku yetu ya 4. Tulianza maombi haya Jumatatu na baadhi ya watu ambao tuliweza kuambatana pamoja, na ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya watu wote ambao tumeweza kuambatana katika sehemu ya mfululizo wa maombi haya. Nimekuwa nikimwona Mungu akitutia nguvu. Nimekuwa nikimwona Mungu akitujenga. Nimekuwa nikimwona Mungu kupitia maombi haya akitusaidia kwa namna ya kipekee sana. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumrudishia Mungu heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee sana. Leo tena kwenye siku yetu ya tatu, siku yetu ya 4 ya mfululizo wa maombi haya, utakumbuka nimekuwa nikizungumza na wewe kwa habari ya kumtafuta Mungu tangu tulivyoanza maombi haya, na niliweka msingi kwamba tunapozungumza kwa habari ya kumtafuta Mungu, ni kile kitendo cha mtu kumtaka Bwana katika maisha yake. Inaweza ikawa ni katika eneo fulani la maisha, au inaweza ikawa ni katika maisha yake ya kila siku. Nilisema kwamba tunapozungumza kwa habari ya kumwabudu Mungu, tunazungumza mchakato mzima wa kumtafuta Mungu kila siku kwenye maisha yetu. Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7, Mungu anatoa wito huu. Anasema, tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe. Unaweza ukaona mchakato mzima wa kumtumikia Mungu unahusishwa na kitendo cha sisi kumtafuta Mungu. Nilizungumza siku ya kwanza kwa habari ya nguzo muhimu katika sehemu ya nguzo 7 muhimu katika kumtafuta Mungu. Nilizungumza kwamba nguzo ya kwanza ni kwa habari ya namna ambavyo sisi tunaweza tukakaa kwenye toba mbele za Mungu na unyenyekevu. Na unaweza ukaona hata hapa pia Mungu anazungumza neno hili la kinabii kwamba mtu yeyote atakayemrudia Bwana atamrehemu, akimrejea Mungu wetu atamsamehe kabisa. Hii ni nguzo muhimu katika kumtafuta Mungu. Lakini unaona wito huu, Mungu anatoa wito kwamba tumtafute maadamu anapatikana. Kwenye Mithali 8:17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo tumekuwa tukizungumza dhana ya kutafuta uso wa Mungu au kumtafuta Mungu kwenye maisha yetu. Kutafuta uso wa Mungu kwa lugha nyepesi kabisa ni namna ya kumtumikia Mungu, kuzijua tabia zake.
Nilisema uso wa mtu mara nyingi huonyesha hisia za ndani sana za mtu. Kwa kuangalia tu uso wa mtu unaweza kujua mengi kuhusu huyo. Kutafuta uso wa Mungu ni namna ambavyo sisi tunataka kuzijua tabia za Mungu, na inatafsiri kama pia kutafuta uwepo wa Mungu. Tunataka tuone uwepo wa Mungu. Uso wa mtu hudhihirisha mengi kuhusu tabia yake. Tunapata kuona hisia za ndani za mtu kupitia uso wake. Tunatambua mtu kwa kutazama uso wake. Tunatambua mtu kama amekasirika kwa kumtazama uso wake. Tunamtambua mtu amefurahi kwa kutazama tu uso wake. Kabisa. Mostly, ukiuangalia uso wa mtu unapata hisia za ndani sana za mtu. Tunahitaji kutafuta uso wa Mungu ili tuweze kujua tabia yake. Na kwa nini Mungu anaagiza tutafute uso wake? Mpendwa mwana Mungu, tabia ya Mungu imefichwa na pazia la tamaa za miili yetu, na ndiyo maana Mungu anatutaka tutafute uso wake. Tamaa za miili yetu badala ya kutusukuma kumtumikia Mungu zinatupeleka kwenye mambo ya dunia zaidi. Mahali fulani Roho Mtakatifu anazungumza kwa kinywa cha Mtume Paulo kwenye Wagalatia 5, soma mistari ya kuanzia mstari wa 19 na kuendelea. Anazungumza kwa habari ya matendo ya mwili na anajaribu kuzungumza namna ambavyo kama kanisa tunapaswa kuwa makini mwili usitawaliwe, yani maisha yetu yasitawaliwe na matendo ya kimwili. Na anatoa wito kwamba tuenende kwa Roho wala hatutazitimiza kamwe tamaa za mwili. Akasema mwili siku zote huwa unashindana na roho. Siku zote roho na mwili ziko kwenye mashindano. Anasema kwa maana hizi zinapingana wala hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini tukikubali kuongozwa na roho ndipo hapo tunapoweza kumpa Mungu utukufu. Sasa huu mwili huu kila siku huo unatusukuma kuyatumikia matendo ya mwili. Ndio maana Mungu, kwa hiyo unaona tabia tamaa za miili yetu kwa sababu ya matendo ya miili yetu zinaturudisha duniani. Ndio maana Mungu anatutaka tuutafute uwepo wake kwenye maisha yetu kila siku. Ndio maana tunaambiwa kwamba hiki ndicho kile ambacho Bwana Yesu anasema, utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, na hayo mengine yote mtazidishiwa tu. Mungu anatuita tufurahie uwepo wake maishani mwetu kila siku. Ni muhimu sana ukalijua hilo. Katika Yohana sura 17 mstari wa 20 anasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu anatamani tuone uwepo wake. Anataka tuutazame utukufu wake. Utukufu wa Mungu ni udhihirisho wa uwepo wake kwenye maisha yetu. Na hiki ndicho ambacho Kristo anaomba kwa Baba, kwamba sisi tupate kuutazama utukufu wa Mungu ambao upo ndani yake. Na huo utukufu wa Mungu pia uko ndani yake kwa Roho Mtakatifu juu yetu katika maisha yetu. Lakini pazia la tamaa za mwili siku zote inaturudisha nyuma, tusiweze kuona utukufu wa Kristo kwenye maisha yetu ya kila siku. Ndio maana Baba anasema tumtafute maadamu anapatikana. Kumbe kuna majira tukichezea nafasi hii, kuna majira tukichezea neema hii, hatutaweza kumuona Mungu. Roho Mtakatifu akusaidie baba, Roho Mtakatifu akusaidie mama, uweze kulijua jambo hili. Leo katika siku ya 4 ya mfululizo wa maombi yetu haya, ninataka niongezee jambo moja la muhimu sana. Nataka niongezee jambo moja la muhimu sana katika sehemu ya nguzo ya tatu ya jinsi ya kumtafuta Mungu. Nguzo hiyo ni kukaa kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Kukaa kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Mtu yeyote ambaye amekubali kukaa kwenye mafundisho ya neno la Mungu, mtu huyo amekubali kumtafuta Mungu. Huwezi ukasema wewe unamtafuta Mungu kwenye maisha yako halafu huna muda wa kukaa kwenye mafundisho ya neno la Mungu, kwa sababu roho yako iliyookolewa na Yesu inahitaji kulishwa neno la Mungu kila siku. Inahitaji kulishwa, inahitaji kunyweshwa, inahitaji kulishwa, mpendo wangu, kila siku, kila siku, kila siku. Roho yako inahitaji kulishwa na neno la Mungu, kwa sababu mtu wa ndani, huyu mtu wa nje analishwa na chakula, chakula hiki, ugali, maharage na vitu kama hivyo, ubwabwa, pilau na vitu kama hivyo. Mtu wa ndani analishwa na neno la Mungu, analishwa na neno la Mungu. Ndio maana Kristo akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Tunahitaji kila wakati kukutanika katika mafundisho ya neno la Mungu ili tuweze kulisha roho zetu. Roho zetu hizi zilizookoka zinahitaji kulishwa neno la Mungu kila siku. Kila siku tunavyokula mafundisho ya neno la Mungu ndivyo tunavyokuwa kiroho. Matendo ya Mitume 2:40 anasema wakawa wakidumu katika mafundisho ya mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Sura 5:42 anasema na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu Kristo kwamba ni Kristo. Mpendwa mwana wa Mungu, nataka uone mambo haya manne muhimu sana kwenye kanisa. Kwanza, kujifunza mafundisho ya neno la Mungu, tuweze kusikia Mungu anatusemesha nini, tuweze kusikia Mungu anatutia moyo, anatufariji, anatujenga, anatuonya. Pili, tunahitaji sana kuwa na ushirika, kukusanyika pamoja, kukusanyika pamoja kwenye ibada. Huwezi ukajiita wewe ni msharika wa mahali fulani kama wewe mwenyewe huna ushirika kwenye kusanyiko hilo. Unawezaje ukajiita kwamba wewe ni mshirika wa kusanyiko hilo? Huwezi. Huwezi ukawa unajiita mshirika wa kanisa au kusanyiko fulani wakati wewe binafsi hata huna ushirika na kanisa. Unashiriki ibada mara moja kwa mwezi, unashiriki maombi mara moja kwa mwezi, mara moja kwa wiki, unashiriki kuumega mkate mara moja kwa mwaka. Huna ushirika nao. Unawezaje kujiita kwamba mimi ni mshirika wa kanisa fulani? Unawezaje kujiita? Lakini jambo la tatu ni namna ambavyo watu wanakubali kushiriki meza ya Bwana pamoja na kanisa. Huu ni ushirika mkubwa sana. Kumbuke meza ya Bwana ina viashiria viwili muhimu sana kwa habari ya mkate na ile divai. Mkate ni mwili wa Kristo. Tunapokula mkate tunaonyesha ushirika kwamba tunapokula mkate tunaonyesha ushirika kwa habari ya kula mwili wa Kristo. Tunapokunywa divai tunaonyesha ushirika wa kunywa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Na Yesu akasema yeyote asiyeweza kunila mimi hana huo uzima. Ndio maana tunafanya tendo hili la kiimani, kula mwili wa Kristo na kunywa divai. Lakini jambo la nne ambalo nataka uliangalie ni kwa habari ya maombi. Haya mambo manne ndio mambo ya muhimu, mambo ya msingi yanayotukusanya pamoja kama kanisa na kutusaidia sisi kuwa na nguvu za Mungu, na kutusaidia sisi kukua kiroho, kutusaidia kukua katika kumjua Mungu, mchakato mzima wa kumtafuta Mungu. Haya ni mambo manne ya msingi sana ambayo lazima tuyafanye. Hii ndiyo ibada, kukaa kwenye mafundisho ya neno la Mungu kama mtu mmoja mmoja, kama familia, kwenye makanisa yetu ya nyumbani na kwenye kanisa la mahali pamoja. Hivi ni vitu visivyoepukika kwa mtu anayetaka kukua kiroho. By the way, mimi binafsi natamani kukua kiroho. Sijui wewe mwenzangu, sijui wewe mpendwa wangu. Kama unataka kukua kiroho, huwezi kuepuka kukusanyika pamoja kwenye mafundisho ya neno la Mungu kila wakati, ili tuweze kukulia wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumshukuru Mungu aliyeleta teknolojia kwamba tunaweza tukawa tunapokea mafundisho ya neno la Mungu kupitia televisheni, kupitia redio, kupitia mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Hivi ni vitendea kazi ambavyo vimetusaidia kujifunza neno la Mungu na kukua kiroho. Na hii sasa inatusaidia mpendwa mwana wa Mungu kwamba Roho Mtakatifu anaweza akatusaidia mahali popote, tunaweza tukaunganisha nguvu pamoja. Sasa hapa ndio unapoweza kukutana na shida kidogo kwa kanisa la Kristo lililokuwa lizembe sana leo. Unamkuta mtu hawezi kufuatilia vitu kama hivi. Huwezi ukafuatilia. Nataka nikupe mifano miwili ya watu ambao Nimekupa mfano mmoja, lakini acha niangazie mfano wa pili wa watu ambao walikusanyika pamoja kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu na ikawapa kupiga hatua. Na baada ya hili tutaenda kuingia katika maombi pamoja nao. Nehemia, utasoma kwa wakati wako Nehemia sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Anasema ilipotimia miezi 7, nao Waisraeli wakiwa tayari wanaishi katika miji yao, ndipo watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja kwenye uwanja mbele ya lango la maji. Wakamwambia Ezra mwandishi alete kitabu cha sheria ya Musa ambacho Bwana aliamuru kwa ajili ya Israeli. Basi katika siku ya kwanza ya mwezi wa 7, kuhani Ezra akaleta sheria mbele ya kusanyiko, ambamo walikuwemo wanaume, wanawake na watu wote walioweza kufahamu. Na mimi ninaamini siku njema ya leo kuna mtu ambaye ana uwezo wa kufahamu ananisikiliza. Mstari wa 3 anasema aliisoma kwa sauti kubwa tangu mapambazuko mpaka adhuhuri. Nataka ujaribu kulifikiri jambo hili mpendwa mwana Mungu. Toka mapambazuko mpaka adhuhuri, Ezra anasoma sheria ya Mungu mbele ya kusanyiko na watu hawachoki. Ni tofauti sana kidogo na kizazi chetu cha leo, kizazi ambacho kimekuwa kivivu sana. Na kwa kweli moja ya ombi ambalo tutaenda kulibeba leo ni kuharibu roho ya uvivu ndani ya kanisa. Mtu ambaye alikuwa anafuatilia vizuri maombi ya jana, tulikuwa tunaomba pia kuhusu jambo hili, kuharibu roho ya uvivu katikati ya kusanyiko. Roho ya uvivu imesababisha watu kushindwa kuwa na bidii katika kumtafuta Mungu. Na kiukweli kumtafuta Mungu sio jambo la lele mama mpendwa. Sio jambo la lele mama hata kidogo. Kumtafuta Mungu ni kazi. Kama huamini hilo, jaribu utaelewa. Kumtafuta Mungu sio jambo rahisi. Inahitaji juhudi. Biblia inasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa wenye nguvu na wenye nguvu wataweza kuuteka. Kwa hiyo anasema watu hawa toka mapambazuko mpaka adhuhuri walikuwa wakimsikiliza kuhani Ezra akiwaeleza kwa habari ya sheria za Mungu. Anasema akiwa anaupeleka uwanjani, uwanja uliokuwa akiwa ameupelekea uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji, mbele ya wanaume, wanawake na wengi ambao waliweza kufahamu. Watu wote wakasikiliza kwa makini kile kitabu cha sheria. Mwandishi Ezra alisimama juu ya jukwaa la miti lililojengwa kwa kusudi hilo. Upande wa kuume alisimama Mitia, Shema, Anaya, Uria, Hilikia na Maaseya. Upande wake wa kushoto walikuwepo Pedaya, Mishaeli, Malkia, Hashumu, Hashibadani, Zekaria na Meshulamu. Ezra akakifungua kile kitabu, watu wote waliweza kumwona kwa sababu alikuwa amesimama juu zaidi. Naye alipokifungua watu wote walisimama. Ezra akamsifu Bwana Mungu mkuu, nao watu wote wakainua mikono yao na kuitikia amen, amen. Kisha wakasujudu na kumwabudu Bwana hadi nyuso zao zikigusa ardhi. Sasa unaweza ukaona katika mchakato mzima wa kumtafuta Bwana, katika mchakato mzima wa kutaka uwepo wa Mungu kuwepo kwenye maisha yetu, unaona vitu kama hivi vinaendelea kuonekana kwa habari ya sifa na kuabudu. Ndio maana unaona kila wakati tunasisitiza kukusanyika kumwabudu na kumsifu Mungu katika makusanyiko yetu ili tuweze kuona udhihirisho wa uwepo wa Mungu. Huduma ya kusifu na kuabudu unaweza ukaiona umuhimu wake na namna ambavyo udhihirisho wa uwepo wa Mungu huwa unadhihirika kupitia kwenye huduma hii. Tumeona namna hii. Mtumishi wa Mungu Daudi alitumia sana huduma hii ya kusifu na kuabudu kumdhihirisha Mungu, kudhihirisha uwepo wa Mungu, na Mungu alishuka. Na wewe unajua kwamba Mungu huketi katikati ya sifa. Na Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakisimamia huduma za kusifu na kuabudu kwenye makusanyiko yetu mbalimbali. Mungu awabariki na endelea kuwatumia kwa namna ya kipekee sana. Alafu mstari anasema walisoma kutoka kwenye kile kitabu cha sheria ya Mungu wakiifafanua na kuwapa maelezo ili watu waweze kufahamu kile kilichokuwa kikisomwa. Kisha Nehemia kuhani, Ezra na waandishi pamoja na Walawi waliokuwa wakiwafundisha watu wakawaambia wote, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu, msiomboleze wala msilie. Kwa kuwa watu wote walikuwa wakilia walipokuwa wakisikiliza maneno ya sheria ile. Watu wa agano hili, watu wa nyakati hizi walilia waliposikia sheria ya Mungu, waliposikizishwa maneno ya Mungu walilia. Ninaweza nikaona namna ambavyo nyakati zetu za leo tuna deni kubwa sana mbele za Mungu. Nyakati zetu za leo watu tumekuwa laissez-faire, watu tumekuwa hatupendi mafundisho, hata hatulithamini neno la Mungu. Ndio maana unaweza ukaona watu katikati ya ibada neno la Mungu linahubiriwa, watu wako busy wanachati. Hiyo ni ishara kubwa ujinga tulionao kwenye kanisa. Unaweza ukaona, sijui kama unaonaga hili, kuna baadhi ya watu inapofika swala la kusikia neno la Mungu, unaona hata baadhi ya wengine wanatoka, wanaenda nje. Yaani wako tayari kuomba, wako tayari kuabudu. Wakisikia tu muda wa kusikia neno la Mungu, hao wanatoka wanaenda zao nje. Unaweza ukaiona hasara tulio nayo kanisa la Mungu la leo. Mstari wa 10 nasema, Nehemia akasema, nendeni mkafurahie chakula kizuri na vinywaji vitamu, na mpeleke sehemu kwa wale ambao hawana chochote chakula. Siku hii ni takatifu kwa Bwana, msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Pendo mwana wa Mungu, furaha ya Mungu ni nguvu zetu katika mwezi wa tano. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu katika kumtumikia Mungu kwenye mwezi huu wa tano. Wenzetu pia walikuwa na desturi ya kukutanika. Walikuwa na desturi. Na Mungu alisema nao. Mimi huwa ninaamini kila siku tunapokutanika kwenye kusanyiko lolote la kimungu, huwa kuna jambo Mungu anasema nasi. Sifahamu sana kwako wewe, lakini kwangu huwa ninasadiki hivyo. Kwenye mafundisho ndipo tunajifunza Mungu alivyo na tabia yake. Kwenye mafundisho tunaona udhihirisho wa nguvu ya Mungu sio kwa kawaida. Penda mwana wa Mungu, penda mafundisho. Penda mafundisho. Penda mafundisho mpendwa. Utamtukuza Mungu kwa namna ya kipekee sana. Sasa sehemu ya maombi ambayo ningependa kwenda kuomba pamoja nawe kwa dakika hizi zilizo mbele yetu, moja ya ombi ambalo ningetamani sana tuende tukaliombe, kumwambie Mungu kwa kweli aendelee kutusaidia tuendelee kuwa na shauku ya neno la Mungu, tuendelee kuwa na njaa. Biblia inasema kuna majira na kuwa na njaa, lakini wakati huo kanisa litakuwa limekwisha kunyakuliwa. Sasa ni vizuri Mungu akatupa shauku leo ya kutamani chakula hiki cha kimbingu. Chakula hiki cha kimbingu ni kizuri mno. Kwa hiyo tutaenda kuingia kwenye maombi, mpendwa mwana wa Mungu, tukamsihi Mungu akaweze kutusaidia. Na kabla sijaingia kwenye maombi, ningetamani sana kama yuko mtu mmoja ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, au inawezekana alikuwa ameanguka kwenye dhambi na anatamani kutengeneza na Bwana Yesu. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Hebu sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hongera. Hongera sana kwa kutengeneza maisha yako na Bwana Yesu. Na kama ulikuwa huendi kanisani, hebu hakikisha unatafuta nafasi ya kwenda kanisani. Tafuta kanisa lililo karibu, muone kiongozi, mwambie nimeokoka na ninataka nimtumikie Mungu. Hii itakusaidia kuendelea kujifunza neno la Mungu na kuomba kila siku, ikusaidia kukua kiroho. Lakini pamoja na hayo, kama nilivyotangulia kukwambia, nataka twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu ya kwamba aweze kutupa shauku ya kulijua neno lake, aweze kutupa shauku ya kuwa tunakusanyika kwenye makusanyiko yetu ili tukaendelee kujifunza na kumjua Mungu. Oh Baba, katika jina la Yesu ninakubariki, ninakutukuza. Wewe uliotupa neema ya mwezi huu wa tatu, tuendelee kukutumikia, ni shauku ya mioyo yetu Bwana.
ya kwamba tukaendelee kukua katika neema yako, tuendelee kukua katika kukujua Bwana, tuendelee kukua katika mafundisho ya neno lako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaendelee kuweka shauku hii ndani yetu. Roho Mtakatifu, naomba ukaendelee kuweka nguvu, kiu na njaa kubwa ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunasimama kinyume na kila roho ya uvivu, uvivu wa kukusanyika kwenye ibada, uvivu wa kuomba, uvivu wa kusikia neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, tunaipinga roho hii ya uvivu, tunaikataa roho hii ya uvivu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naikataa roho ya uvivu Bwana, ndani yangu, ndani ya baba huyu, ndani ya mama huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inaharibu roho ya uvivu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuja mbele zako mwezi huu wa tatu, tusaidie tuishi maisha matakatifu yenye kukupendeza wewe. Neno lako linasema tutakuwa watakatifu kwa kuwa wewe Mungu ni Mungu mtakatifu. Baba, ninaomba utusaidie, na kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, Baba, neno lako linasema tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi ituzingayo kwa upesi. Kwa jina la Yesu Kristo, inaondoa ile dhambi ituzingayo kwa upesi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunavaa wepesi katika miguu yetu, tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunapokea neema ya bidii kuwa na amani na watu wote na ule utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Tunakataa matendo ya mwili, tunakataa matendo ya mwili, uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, fitina, hasira, faraka, uzushi, husuda, ulevi, kila aina ya matendo ya mwili tunakataa katika mwezi wa tatu kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tusaidie Roho Mtakatifu tukaishi Mungu maisha ya utakatifu. Upendo ujae ndani yetu, furaha ijae ndani yetu, amani ijae ndani yetu, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Katika jina la Yesu tunapokea neema matendo ya Roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili tuweze kuenenda kiroho katika mwezi huu wa tatu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba neema yako hiyo pamoja nasi. Lakini pia Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba neema ya wokovu kwa ajili ya mazingira yetu mbalimbali ambayo tunaishi. Mkono wako mkuu utendao ishara, miujiza na maajabu, Baba, ninaomba ukakae katikati ya miji yetu. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Hivyo Mungu, tunakuomba ukaendelee kuinua watenda kazi wakaweze kuvuna katika mavuno ambayo Mungu umeinua. Katika jina la Yesu, inaharibu kila nguvu za giza zinazozuia watu wako kuokoka katika mji huu. Inaharibu kwa jina la Yesu kila nguvu za giza zinazowatesa watu kwenye mji huu. Katika jina la Yesu, ninaomba neema ya wokovu kwa watu wote katika mji huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Neema yako Baba ikawe juu yetu na kutufadhili katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shigiru 075844